Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua na dawa ya kuua au kutoa uchawi katika mwili na eneo la mwanadamu. Kwa mara nyingine nimewaletea dua na dawa ya kutoa sihiri katika mwili wa mwanadamu na maeneo ya wanadamu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutatoa au tutaua sihiri, uchawi katika mwili wa mwanadamu? Natakiwa tutafute majani ya kisamvu 56. Tukishapata majani ya kisamvu 56, tutaenda katika majina ya barahati. Majina ya barahati yapo 28, na 28 mara mbili tunapata 56. Sasa basi tunatakiwa kila jani moja tuliandike jina la barahati. Barahati majina 28 tunatakiwa tuyagawe yale majani tuliyopata 56. Tutachukua majani 28 kwanza. Tutaandika barahati kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kila ukiandika jina moja. Kwa mfano umeandika barahati, utamalizia na herufi shin, kariri shin, tatlihi shin, turani shin, mpaka utakapofika shamkhabaruki shin. Kila jina moja ukiliandika unaambatanisha na herufi shin. Ukishamaliza barahati ya kwanza, utaanza barahati ya pili. Barahati shin, kariri shin, tatlihi shin, turani shin, mpaka utakapofika tena shamkhabaruki shin, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza hilo zoezi lako la kuandika hayo majina ya barahati na herufi shin kwa kila jani, umepata majani yako 56. Basi hayo majani unatakiwa uyaloweke, uweke kwenye maji, uweke kwenye maji yako kwa ajili ya kunywa na kuoga. Utaweka kwenye maji yako kwa ajili ya kunywa na kuoga. Utakunywa tu kwa mara ya kwanza, yaliyobaki utakuwa unatumia kuoga sehemu twahara kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama itakuwa ni eneo lako ambao unahisi limefanyiwa sihiri, limefukiwa sihiri, uchawi, utaenda kumwaga katika hilo eneo, utaenda kumwaga katika hilo eneo, utamwaga katika eneo lote, haswa kwenye pembe, pembezoni na katikati, kwenye pembe, pembezoni na katikati, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kama kulikuwa na sihri katika hilo eneo, liwe ni la makazi au la biashara, hiyo sihiri itakuwa ni yenye kubatulika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni wewe mwenyewe ulikuwa umefanyiwa sihiri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo sihiri itakuwa ni yenye kubatulika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetumshushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambao ni Qur'ani tukufu. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.